Oh, nikawa nimemwambia bana chukua ile dawati, akawa anakataa. Nikawa namforce. Kipindi hicho mimi simfahamu wala yeye anifahamu. Nikawa namforce, mara kidogo nikawa nimemkata kakibao kidogo. Akaenda kunishtaki kwa mwalimu, umeona?
Nikurudishie nini Mungu, kitu gani chenye thamani kwako? Niseme neno gani jema la kukupendeza Mungu wangu? Nikurudishie nini Mungu, kitu gani chenye thamani kwako? Niseme neno gani jema la kukupendeza Mungu wangu? Umeniketisha mahali nisipostahili, umenipa heshima nisiyostahili, umenipandisha Baba, umeniweka juu, umenitoa chini, umeniweka juu. Niliyedharauliwa mimi, niliyetukanwa sana, niliyesengenywa mimi kwa maneno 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 mabaya. Niliyedharauliwa mimi, niliyetukanwa sana, niliyesengenywa mimi kwa maneno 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 mabaya. Sina cha kukulipa cha kukupendeza kwa upendo wako Baba, sina cha kukulipa cha kukupendeza kwa kuniinua. Sina cha kukulipa cha kukupendeza kwa upendo wako Baba, sina cha kukulipa cha kukupendeza kwa kuniinua Baba. Nasema asante, asante Baba, asante, asante Baba, asante, asante Baba. Ni neema yako, ni neema yako. Asante, asante Baba, asante, asante Baba. Umepigana Baba na walio pigana nami, umeshindana Baba na walio shindana nami, umepigana Baba na walio pigana nami, umeshindana Baba na walio shindana nami. Wapo watu walisema katika uimbaji wangu sitosonga mbele. Sema nao Baba, sema nao. Wengine walisema katika huduma yako sitofanikiwa. Sema nao, sema nao Baba, sema na wao, maana sio wao shetani kawateka. Sema na wao, maana sio wao shetani kawadanganya. Baba Jehova, ah, Baba, Baba, Baba Jehova, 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 wambie hujaniacha, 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 umenishika mkono, hujaniacha Baba, hujaniacha, unanilinda Baba, hujaniacha, hujaniacha, unanitunza, bado uko nami siku zote daima. Baba, Baba, asante Baba, asante, asante, asante Baba, asante Baba, asante, asante Baba, kwa wema wako ni neema yako, ni neema yako. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, nakushukuru, asante, asante Baba, kunitunza Baba, asante.
Nimempata rafiki mwema, yupo kwangu na mimi ndani yake. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana Yesu. Nimempata rafiki mwema, yupo kwangu na mimi ndani yake. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu, na rafiki mwema ni Bwana Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu, na rafiki mwema ni Bwana Yesu. Ni Yesu. Nipatapo shida namtazama yeye, nipatapo taabu namuangalia yeye, nipatapo shida namtazama yeye, nipatapo taabu namkimbilia yeye. Kwake kuna kila kitu nikitakacho mimi, nikitaka mali
Kwake zipo,
nikitaka amani
kwake ipo,
nikitaka
kwake yupo,
nikitaka familia
kwake ipo,
kwake ipo, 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 rafiki wa kweli.
Rafiki wa kweli ni Yesu, na rafiki mwema ni Bwana Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu, na rafiki mwema ni Bwana Yesu. Ni Yesu.
Kuna watu wengine wamekuwa wakikimbilia marafiki wa dunia, wakidhania kuwa wao wanaweza kumaliza matatizo yao, lakini wengine wamekuwa wakiwakimbia baada ya matatizo wengi hawaonekani. Urafiki wa Bwana Yesu sio kama wa mwanadamu, urafiki wa mwanadamu sio kama wa Bwana Yesu. Yesu akikupenda anakupenda kweli. Yesu akikukubali anakukubali kweli. Yesu akikupokea anakupokea kweli. Akikutunza.
Moyoni kamwe hakutoi milele. Utatembea naye Bwana, utatembea naye Bwana Yesu. Mpokee, mpokee na wewe, mpokee Yesu, mpokee Bwana Yesu, uwe naye, utembee na yeye.
Hi, mimi ni MC Eliudi. Nawakaribisheni sana katika mazungumzo mafupi mazuri na ya kupendeza kwa maharusi wetu watarajiwa. Yaani hapa namzungumzia Mr. Fupi pamoja na Miss Getruda John ambao watatupa historia yao fupi, namna gani walivyokutana katika mahusiano yao na kuingia katika uchumba na hatimaye wanaingia kwenye ndoa. MC Eliudi nipo nao kwa ajili ya kuongea mawili matatu ili tuweze enjoy namna gani ambavyo watu hawa walianza safari yao ya uhusiano mpaka leo hii sasa wanaenda kuhitimisha mahusiano yao na kuwa katika ndoa. Habari zenu?
Salama salama.
Tuko nao hawa wawili, Mr. Fupi pamoja na Miss Getrude. Watu hawa wamependana kwa muda mrefu. Katika kupendana kwao watatuambia walianzia wapi na mpaka sasa wamepitia mambo mangapi hadi kufikia kuamua kuungana na kuwa mwili mmoja. Mr. Fupi, unajisikiaje kwanza kufikia hatua hii ya leo?
Naam. Nasikia faraja sana, nasikia furaha sana. Tunamshukuru Mungu.
Najisikia vizuri, sikia vizuri kwa siku hii ya leo.
Hebu tuambie, safari yenu ya kuanza uchumba ilianza?
Historia ndefu.
Sasa tunataka kufahamu hiyo historia. Unajua kila historia ina mwanzo na ina mwisho. Hebu tuambie chanzo sasa mpaka nyewe mkakubaliana. Karibu.
Asante sana MC Eliudi. Uhusiano wetu, urafiki wetu ulianza muda mrefu kidogo, kutoka mwaka 2002. Mimi wakati huo naenda kufanya mtihani wa taifa darasa la 7. Mimi nikiwa nasomea shule ya msingi Mwenge, yeye anasoma shule ya msingi Mrubona.
Ndio.
Mimi kipindi hicho naenda kufanya mtihani wa taifa darasa la 7, yeye kipindi hicho anasoma darasa la 6. Ndio tulionania pale, ubesti wetu ukaanzia pale.
Kwa siku ile ya mtihani wewe vipi, haukuwaza mtihani au ulikuwa unamwaza yeye?
Yani ilitokea, ilikuwa kuhamisha madawati tuyapeleke chuo cha ualimu kwa ajili ya kufanyia mtihani. Kwa hiyo nikawa nimemwambia bana chukua ile dawati, akawa anakataa. Nikawa namforce. Kipindi hicho mimi simfahamu wala yeye anifahamu. Nikawa namforce, mara kidogo nikawa nimemkata kakibao kidogo. Akaenda kunishtaki kwa mwalimu. Umeona? Mwalimu akanipa adhabu kidogo ya fimbo, basi urafiki wetu ndio umeanzia pale.
Kumbe ndio kwa safari ya kupendana ilianzia hapo.
Ikawa umeanzia hapo.
Je, tuambie jinsi gani ulivyokuwa unajisikia siku ile ambapo mpaka mwenzako anakupiga kofi mpaka ukaenda kumshtaki kwa mwalimu. Wewe unajisikia yaani feelings zako zilikuonyesha wapi?
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu sikupenda hilo tukio.
Ujisikia vibaya. Kwa wakati Mr. anakufuata zaidi, ulikuwa unafikiria tukio au ulikuwa unafikiria kumpenda yeye?
Nilikuwa nafikiria tukio. Lakini baadaye tulikuja kukutana kwa mjomba wake yeye. Yaani
Ulikuwa umeenda kwenye matembezi.
Yaani sisi tulikuwa tunaishi karibu na anko wake. Baadaye walitoka kule kwao walipokuwa wanaishi wakaja kuishi kwa anko wake. Alafu na mimi wale watoto wa anko wake walikuwa ni marafiki zangu. Wakaja tena kanikuta pale.
Kwa hiyo wewe baada ya kumuona wakati uko kwa anko wake haukushtuka?
Nilishtuka kwa kweli.
Wewe hivyo unaona jinsi ambavyo mapenzi yana nguvu eh? Yaani kitu ambacho kinasababisha watu wakipendana lazima wanapokutana huwa kuna mshtuko. Kwa baada hapo hamkuonana mkaanza kupiga story mbili tatu?
Hapo hatukuonana, baadaye alikuwa anamtuma binamu yake ndo ananifuata mimi kunielezea.
Hivyo watoto 2000 mnaelewa hilo kitu? Inaonyesha katika kuwatuma aliokuwa na watuma Wewe ulikuwa unajisikiaje? Yaani kabla hata kutoa majibu ya yale ambayo ameagizwa yule mwagizwa, ulikuwa unajisikiaje?
Vizuri. Kwa mwalimu akapigwa, afu baadaye anakuja ananihitaji niwe mtu wake. Nijisikia vizuri sana.
Yes, kwa kweli ni jambo la kupendeza. Na baada ya hapo ni siku gani ambayo wale mlikutana the first day mnakutana kabisa na kuanza kutamkiana kwamba nyinyi mmoja, yani mmoja anamtamkia mwenzake, ilikuwa ni siku ya aina gani?
Hiyo siku naikumbuka. Siku hiyo tukutana, nilikuta alikuwa amevaa ndala moja akiwa na rafiki yake. Ambaye alikuwa ni binamu yangu.
Mtazamaji, unaweza ukatazama jinsi gani ambavyo mambo yalikuwa vizuri. Unajua mapenzi ya zamani yalikuwa yana mambo mengi eh. Sio mpaka sasa mpaka unajikwatua sijui unafanyaje, hapana. Mwenzake akamkuta na ndala hii moja, lakini mambo yakaenda ikaweje sasa hapo?
Yote amevaa ndala moja kama yani ndala zilikuwa mbili au amezigawana. Yaani mmoja amevaa ya kulia, mwingine amevaa ya kushoto. Umeona? Sasa ndio kana nimemuuliza bwana, vipi imekuwaje mbona umevaa ndala moja? Umeona? Sasa mimi naomba niache tu. Nimeamua. Nikamwambia sio umeamua, kama una ndala wewe sema tukununulie. Umeona? Akawa amejibu mimi wana ndala na uwezo kununua ndala. Ungekuwa na uwezo usingevaa ndala moja, msingechangia ndala watu wawili ndala mbili. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeongea ongea naye pale, matokeo yake akawa amekubali, akawa nimempa shilingi 1000 kaenda kununua ndala.
We, kwa hiyo ile 1000 ulimpatia kabla hata hujamwambia kama unampenda.
Umeona? Ilikuwa bado.
Hiyo ni power of love.
Alikuwa mbishi huyu. Alikuwa mbishi sana. Yaani alikuwa anatafutia chance ya kumpata.
Kwa lakini yani ulitumia jitihada nyingi sana,
Nyingi mno, nitumia mbinu nyingi sana.
lakini bado akawa anakukazia, alikuwa hana mchezo.
Bado anikazia tu. Alafu mama yake alikuwa mkorofi kweli.
Kwa
Yaani mama yake alikuwa mkorofi mno.
mamake alikuwa anamshawishi, yani alikuwa anatoa ushawishi kwamba hataki mtu yeyote amguse binti yake.
Yaani alikuwa mkorofi mno.
Kwa hicho kitu kilikufanya ukachelewa kwanza kumwambia kama unampenda. Kwa hiyo yeye au wewe aliyeanza kusema mzake anampenda ni nani?
Mimi ndo nilianza.
Wewe ndio ulianza. Na siku ya kwanza unamwambia unampenda, mwitikio ulikuwaje?
Alinisumbua kwa kweli. Alinisumbua.
Haikuwa rahisi kama tunavyofikiria.
Yaani haikuwa rahisi hata kidogo. Yaani haikuwa rahisi.
Gertrude, hebu tuambie, siku ya kwanza kabisa unaambiwa na Mr. Fupi kwamba nimekupenda sijui nini, unajua wanaume jinsi unajua soga nyingi. Hivi ulimchukuliaje kwanza?
Yani nilijisikia vibaya maanake hilo neno nilikuwa sijazoea.
Ndio,
Ndio nilianza kulisikia kwake.
ilikuwa ni mgeni, hiyo neno ilikuwa bado ni geni jijini. Kwa hiyo siku anakuambia ulimjibu hapo hapo au ndio ulimwambia unaenda kujifikiria?
Kwa hiyo yani siku hiyo sikupenda. Yani sikumjibu wala sikumwambia najifikiria. Yani nimeona kama ameniambia jambo la ajabu sana.
Kwa hiyo inaonyesha kizazi kile na kizazi cha sasa hivi ni tofauti, yani ambacho unajua saa hizi mtu ukimwambia nakupenda hapo anakuambia nakupenda pia.
Tofauti sana.
Ila ukuongea hivyo.
Yani mimi sikuongea hivyo.
Ili Mr. Fupi ilikuchukua muda gani mpaka kukubali?
Ilinichukua muda mrefu kidogo. Yaani siku moja hivi ilinichukua muda kama miezi 3 au 4. Yaani kila siku kila nikimueleza hanielewi. Yaani nikimueleza hata jibu hakuna. Unaona?
Mtazamaji, unaweza kutazama jinsi gani ambavyo watu wa mwanzoni wa miaka hiyo jinsi ambavyo walikuwa wakichumbiana kwa muda mrefu. Sio wewe unachumbiwa leo kesho unatoa majibu. Wewe angalia mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Walivumilia miezi 4. Just imagine miezi 4 unasubiria jibu la nakupenda. Wewe kuweza kwa hiyo miezi 4 ndipo kafunguka.
Yaani hata hapo kufunguka. Ilitokea hapo akatoka hapo akawa ameenda wapi Kigoma. Alipoenda Kigoma ndio kidogo nikakata tamaa. Najua huyu ndio tayari hapo kwa sababu hata alivyoondoka hakuniaga. Alienda Kigoma kule kwa shangazi yake, akaenda kusomea kule, umeona? Sasa baadaye mimi nilikuwa nimepata tena miezi dharura, nikawa nimeenda Musoma nyumbani. Kama Musoma pale, umeona? Kidogo mimi nikawa namfikiria, ikapita mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, nikajua huyu mtu tayari huyu sintokuwa naye tena. Umeona? Ila ikatokea kipindi fulani nikarudi tena Kasulu. Nilirudi Kasulu ikawa ni sikukuu ya Christmas. Nimekuja kula nyumbani kwa bibi mzaa mama.
Kuja kusherehekea nyumbani.
Kuja kusherehekea nyumbani kwa bibi.
Yes.
Nilipokuja hapa nikawa nimeenda kidogo club, kuna disco moja kipindi hicho ilikuwa inaitwa Kirumba. CCM Kirumba.
CCM Kirumba.
Nikawa nimeenda mle ndani na washikaji zangu kina Malemzeki na wengineo kina Jackson, umeona? Ndio nikawa bahati nzuri pap nikawa nimemuona.
Hivi moyo ukushtuka?
Nilipomuona nikashtuka, nikarudi nyuma.
Hiyo ndio nguvu ya mapenzi.
Nikamwona yeye mwenyewe kwanza ameshtuka. Umeona? Nikaona huyu ameshtuka huyu. Kaniona huyu. Nikamfuata pale, umeona? Nikamfuata pale nikamuelezea kilichoko moyoni mwangu. Ya kidogo akania amenipa faraja ya matumaini. Umeona? Akaniambia bana, kesho utakuja nyumbani tuzungumzie nyumbani. Umeona? Uje nyumbani tukizungumzia nyumbani na mama akiwepo na ndugu zangu akiwepo.
Okay.
Nikamwambia haina shida, mimi kesho nitakuja. Nikawa kidogo nikawa na furaha, nikamnunulia soda, tukaenjoy enjoy pale. Umeona? Kwa maisha ndio akawa yameenda hivyo.
Safari ya matumaini ya Mr.
Mahusiano tumeanzia hapo.
Fupi ilianzia klabu. Unaweza kuona jinsi gani jinsi mambo yanaenda kwa uzuri kabisa. Safari ya matumaini ilianzia klabu baada ya Gertrude kuonyesha nia basi kwamba kumbe mshikaji yuko serious na ile jambo, akamkaribisha nyumbani. Na alipomkaribisha nyumbani, yaliyoendelea utajua. Hii ni Mpema Media. Karibu sana kwa ajili ya kuendelea kuangalia mambo mazuri kabisa kutoka katika chaneli yetu. Unapoangalia chaneli yetu usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Tuko pamoja. MC Eliud naendelea kuwa pamoja na maharusi wangu watarajiwa hapa, wanaendelea kutupa mambo mazuri mazuri ambayo tunaendelea kuyafurahia. Mtazamaji, sasa tunaenda kusikiliza na kutazama jinsi gani ambavyo maharusi wetu watarajiwa hawa, jinsi gani ambavyo waliweza kushauriana na kushawishiana katika hatua hii ya kufunga ndoa. Mr. Fupi, hebu tueleze katika harakati zenu za uchumba ni mambo mengi ambayo mmeyapitia na mpaka mmeamua sasa mnaenda kufunga ndoa.
Naam.
Nani alikuwa ni chanzo cha kumshawishi mwenzake ili muweze kufunga ndoa? Maana kama hamjafunga ndoa nyewe sio mwili mmoja. Ni nani alimshawishi mwenzake sasa ili muweze mkakubaliana ili muweze kufunga ndoa?
Asante sana kwa hilo. Mimi ndiye nilikuwa wa kwanza kumshawishi mke wangu mtarajiwa, sababu niliona kaa hivi bila ndoa na mimi ni mtu wa imani, kwanza imani yangu hainiruhusu.
Kwa ukasema ngoja nifuate misingi ya imani.
Misingi ya imani, kwa sababu hata nakosali kwenyewe alishanipa heshima ya kunipa uzee wa kanisa. Nikaona hapa sasa siwezi kuishi na mwanamke ambaye sifunga naye ndoa.
Kwa hiyo alivyonishawishi kufunga ndoa nilijisikia furaha sana.
Na siku anakuambia tunataka tufunge ndoa, wewe ulipokeaje?
Nilijisikia vizuri kwa kweli. Namshukuru na Mungu kwa hilo jambo.
Yaani mimi sina mengi cha kuambia, nawaeleza kwanza, nawashukuru sana kwa kampani ambayo mmeionyesha juu yangu mimi. Mmenishika mkono wa kutosha, hamkuniacha, mmeniokoa, kwa sababu bila hili swala peke yangu la ndoa nisingeliweza, lakini mmenishika mkono mpaka kufikia hapa nilipo. Kwa kweli nawashukuru sana. Mungu awajalie sana.
Una neno gani kwa wazazi wako na wazazi wa bibi harusi mtarajiwa?
Cha kuwaeleza wazazi wetu, kwanza nawashukuru sana kwa kutuzaa na kutulea mpaka kufikia umri huu, mpaka kufikia wakati huu. Ya pili, wamekuwa bega kwa bega na sisi kwa swala hili ambalo tunatarajia kulifanya. Kwa hiyo natoa shukrani tu, sina zaidi ya hiyo.
Hebu unawaambiaje watu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa na bado wana sita sita?
Kwa kweli nawapa pole sana. Yaani wafunguke waingie kwenye ndoa. Ndoa ina raha yake jamani.
Pia wajitahidi waweze kupata wenzao ili wafunge ndoa. Kukaa tulie, wanaweza wakapata wanaume wazuri ambao wanaweza kufunga nao ndoa. Nawakaribisha nyote, ndugu zangu, majirani zangu, marafiki zangu. Nawakaribisha sana kwenye ndoa yangu, karibuni. Na nawashukuru sana kwa michango yenu, kampani yenu, wote ambao mmenisaidia mpaka kufika muda huu.